Nilimwomba Mungu nijenge apartment tangu 2023 nilianza hizo harakati. Ilikuwa ni mwezi kama huu Julai. Nikaanza, nikafanikisha zikawa 4. Nikamwomba Mungu ziwe 5. Kwa kweli njia za Mungu hazichunguziki. Mungu kaniongezea, nimejenga gorofa. Kwa hazijawa tena apartment 5, zimekuwa 6. Na mtumishi alikuwa anatuombea sana, yani tukatambulike kwenye mitaa. Kiukweli ule mtaa nimetambulika, na sasa hivi bodaboda kwambia pale gorofa moja ambapo ni kwangu mimi. Namshukuru Mungu sana. Yaani ni mambo ni mengi, ni mengi, lakini kwa hayo naomba tu niishie hapo. Ila naomba tu niwasisitize, sadaka ni kitu cha muhimu sana. Hata kama unanena kwa lugha, lakini kama hutoi sadaka ni kazi bure. Mtumishi anatufundisha, anatoa maneno ya kinabii, toa sadaka katika lile neno. Yaani sijui nisemeje kuhusu sadaka. Yaani tueleweni kwamba sadaka ndio kila kitu. Sadaka yoyote ile. Mimi nilianza madhabahu 2015 mwishoni au 2016 mwanzoni, tukiwa Mbezi. Niliingia madhabahuni, nilikuwa sina sadaka nzuri sana ya kumpendeza Mungu, japo kwa kipindi kile nilikuwa katika hali ngumu sana. Ila nilivyokuwa kila nikiingia ibadani namuomba Mungu sana, hebu naomba nipe kiwango fulani, nikiingia na mimi niwe natoa kile kiwango. Namshukuru Mungu sana alinitendea kwa hilo. Yaani kabla ya kumuomba kwanza vitu vyangu, nilimuomba kwanza niwe na sadaka nzuri. Na kweli akanitendea. Yaani nitafanya nitakavyofanya, lakini ile sadaka nilikuwa siikosi. Japo nilikuwa na hali ngumu sana, lakini nilikuwa siikosi ile sadaka baada ya kumshirikisha Mungu. Kwa hiyo yani nawasihi hata nyie. Yaani kama unataka kuwa na mambo makubwa, muombe Mungu akupe kiwango cha sadaka kinachomfurahisha. Amina.